All right, DJ. Thank you, thank you. Sumbawanga peoples. Jamani, enjoy sana kurekodi. Peoples. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu, na viongozi wote wa jukwaa kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe tena kanda ya Nyasa. This is Nyasa. Hii ndio kanda ya Nyasa. Makamanda peoples, makamanda wa Sumbawanga, tunayo furaha kuwa hapa. Mimi naitwa Joseph Mbilinyi, maarufu kama Sugu. Masela wengine wananiita Jongwe, wale wanaopenda mambo mazuri wananiita Taita na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, mimi niliyesimama hapa ndio mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kanda yenye mikoa mitano: mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na hapa tulipo mkoa wa Rukwa, ambapo tuko hapa toka juzi. Tuko kwenye ziara ya kitaifa ya operation maalum ya no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Ziara hii itachukua siku 48 na leo tuliizindua juzi tarehe 23. Leo tuko kwenye siku ya tatu, kwa hiyo tuna siku 45 mbele. Sasa unaweza ukaona siku ya tatu tu hatujatoka, tumetoka Mbeya sha tukaja Rukwa, tayari CCM wako hoi, tayari CCM wako hoi, kwa sababu CCM ili wapate robo ya watu hawa, sio watu hawa au nusu, ili wapate robo ya nyomi kama hili, ni lazima wakodi fuso 30, mabasi 24, Costa 47 na IC 105 pamoja na pickup na kadhalika, ndio na matela semitela na mikokoteni inayovutwa na punda, ndio wapate robo ya watu hawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mwenendo huu toka tumeanza juzi, tumekwenda Nkasi kaskazini, Nkasi kusini, tumeenda mwambao wote, tumepita kote, nyomi ni hivi hivi. Na hii mimi kama mwenyekiti wa Nyasa naweza nikasimama hapa na nikasema hakika wana Nyasa asanteni sana, kwa sababu ni wazi kwamba Nyasa ndio ngome ya Chadema sasa hivi, na Nyasa inaenda kuongoza mapambano ya no reform no elections mpaka kieleweke, kwa sababu tunaweza. Tuko very serious this time, na tumekuja kwenu kuendelea kuhamasisha support. Tunaona hamasa mliokuwa nayo kote tunakopita, wananchi wamechoka, wanatamani mabadiliko yawe jana na sio kesho. Wanaona Oktoba ni mbali, wamechoshwa na madudu yote ya Chama cha Mapinduzi ambacho kwa miaka 60 toka uhuru plus wameshindwa kuwaletea maendeleo wananchi. Mpaka leo tunakwenda tunakuwa ni potential kama kule bichi Wa Mpembe. Unaposhuka hivi unaona hela tupu, unaona utalii mtupu, lakini barabara shagala bagala kabisa. Tunapita kwenye maandaki, tunapita kwenye maandaki. Kwa hiyo ni wazi kwamba taifa hili liko tayari kwa mabadiliko, wananchi wanataka mabadiliko kupitia uchaguzi, lakini ni wazi kabisa kwamba hatuwezi kupata mabadiliko tunayoyataka kwa utaratibu wa uchaguzi uliopo sasa. Na ndio maana tunakuja kwenu kuunganisha nguvu ya Watanzania ili kwenda kuikomboa hii taifa kutokana na mfumo mbovu wa uchaguzi kwa miaka yote. Ndugu zangu, haitakiwi ili kupata mbunge wa Chadema, diwani wa Chadema, mwenyekiti wa mtaa wa Chadema, lazima mabomu ya polisi ya Lindine. Haya mabomu ni hela, tena hela nyingi sana. Badala ya kununua mabomu, hizo fedha tunatakiwa tukanunue madawa ya kuwatibu wananchi wa maeneo mbalimbali, wakiwemo wananchi wa Sumbawanga mjini. Sasa wanapiga mabomu afu hospitalini dawa hamna, tunakatwa miguu, tunabaki na vilema. Ndugu zangu, peoples, haitakiwi ili mbunge wa Chadema, diwani wa Chadema atangazwe, watu waumizwe, watu wapate vilema au watu wauawe. Na sasa hivi wanaona hata kuuawa, kutuua tu afu wasepe, wanatuchukua kwanza, wanatuficha, sijui wanatufanyaga nini huko. Mimi mwenyewe nimewahi kutekwa, nimetekwa mwezi wa 8, nikasema damn, kumbe naenda kudeli, kumbe kutekwa ndio huko. Hao jamaa wanateka for real. Mambo ya kuteka sio utani, wanateka kweli. Mimi mwenyewe nimeshawahi kutekwa na nikapata ladha ya kutekwa. Nashukuru tu makelele yalikuwa mengi mpaka ya kimataifa na wapi, angalau tukachomoka. Leo nachomoka, wamenichukua Dar es Salaam, wamenichukua Mbeya, wamenipakiza kwenye pickup usiku kifudifudi. Nimekwenda nafikiri make sioni, ukinyanyuka unakula buti. Nimekwenda nafikiri nilikuwa maeneo ya Wanging'ombe pale, bado kidogo wakanipeleka mpaka Dar es Salaam. Wamenitoa Mbeya nyumbani ofisini, niko ofisini, wamenipeleka Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam wameenda kuniacha mtaani Kawe, nimevaa kiatu kimoja yebo yebo, sina kiatu cha pili. Kwa hiyo watu tunapozungumza haya mambo tunatakiwa tuwe very serious na kuamua maamuzi sahihi ya kwenda kubadilisha haya mambo. Ndugu zangu, mimi mwenyewe nilipokuwa mbunge 2010 ilibidi mpaka kutangazwa tuchome matairi, tukate miti, tuweke mawe barabarani. Ya kazi gani? Ndio unakuja kutangazwa. Kuja 2015, 2015
Pamoja na mimi kuwa ni mbunge kwa kura nyingi mbunge yeyote kwenye bunge la 2015, bado yani kura zilikuwa za wazi mpaka zingine zinamwagika, za kumwaga, bado kutangazwa matairi barabarani, mistimu, sijui nini.
niliyechaguliwa kuliko lakini kura lakini tuchome tukate tufanye Sasa
hii ni mambo gani?
Kuja
2020 balaa.
ndio Walileta barabarani.
mpaka vifaru Ndugu zangu. Sasa hii haiwezekani, maana tumekuja kwenu
ndio kuwaunganisha, tume
tunadai huru kwa chaguzi zilizo huru. Na katika hili tunaomba support ya makundi mbalimbali ya Watanzania, kuanzia wafanyakazi mpaka wakulima. CCM sio ya kwenu wafanyakazi, na ndio maana haiwaongezei mishahara wala haijali tena maslahi yenu. CCM sio ya kwenu tena wakulima, na ndio maana haijali hata kuwapa pembejeo, na sio tu kuwapa pembejeo, hata pale mnapofanya juhudi zenu na kulima na kuzalisha mazao kama mahindi na kadhalika, bado serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mipango ya masoko zaidi ya kuleta utapeli. Mfano, mwaka jana Zambia ilishikwa na njaa sana.
Wakaja kwa serikali ya Tanzania. Kuja kwa serikali ya Tanzania wakawaambia tunataka kununua mahindi kutoka kwenu, tutalipa kilo moja shilingi 1000. Serikali hii ambayo toka uhuru inashindwa kutafuta masoko ya wakulima, wakakimbia fasta kuja kwa wakulima na kuwaambia wakulima tumewatafutia soko kilo moja shilingi 500. Kudadeki wanachukua buku, nyinyi wanawapa 500, afu nyinyi mnawachekea CCM nyinyi. Yaani ni serikali ambayo inafanya udalali kwa wananchi wake. Inafanya udalali kwa wananchi wake. Tunataka kuunganisha makundi yote wakiwemo wavuvi. Tumepita huko kwenye mwambao, wananchi wanategemea uvuvi, lakini serikali haijachukua hatua zozote kuboresha mazingira ya uvuvi. Hakuna soko la uhakika wala hakuna hata viwanda vya kusindika samaki kule ambavyo vingesaidia kukuza biashara ya uvuvi na samaki kwenye maeneo ya mwambao, ndugu zangu. Lakini tunataka pia support ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara mpo hapa, mnajua mimi mwenyewe ni mfanyabiashara mwenzenu saizi, najikokota na mimi najifunza biashara. Wakati niko bungeni kabla sijawa mfanyabiashara serious, wafanyabiashara wa Mbeya walikuwa wakiniletea matatizo wanayopitia kwenye kodi, sijui tozo, sijui nini, nilikuwa siwaelewi, lakini sasa hivi nawaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara, achaneni na mambo ya zamani kusema sijui CCM, sijui watanisaidia kupunguza kodi. Hakuna hicho kitu, na ndio hawawajali, na ndio maana hata madeni yenu mnayodai hawajali kulipa, wanalipa vile wanavyotaka au zaidi. Unadai labda milioni 100, ili ulipe deni lako inabidi uache milioni 30. Sasa usiufala, ndio biashara gani hiyo tunafanya? Alafu nyinyi mnaanza kuendelea kuwachekea Chama cha Mapinduzi. Tunataka kukusanya nguvu za wote, ikiwemo askari wetu wote, kama hawa polisi. Polisi ni wana sana wenetu hawa, wengine ni wapangaji wetu, wengine wale ambao mambo yao yako sawa nao wakajenga wanatupangisha. Kwa hiyo tuko integrated, yani tunaingiliana katika maisha na hawa polisi. Lakini kwa tatizo moja, polisi wamekuwa wanatumika sana kuonea watu, hasa wakati wa chaguzi. Polisi wamekuwa wametumika kupora uchaguzi, kutupiga mabomu. Sasa mimi nasema tunaendelea kuwatia moyo kwamba haya tunayopambania ni sehemu ya mapambano yatakayowafaidisha nyinyi pia, kwa sababu katika watu wanaoonewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni polisi na walimu. Polisi hawa wana mfuko wao. Amini, tukifuatilia ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali kila mwaka, katika wizara ambazo zinapigwa hela ni pamoja na wizara ya mambo ya ndani ambao polisi wako chini yao. Sasa unaweza ukawaona CCM walivyokuwa waduanzi, yani wanaenda mpaka wanaiba hela za polisi na polisi hawafanyi kitu. Polisi hawa walianzisha mfuko, wana mfuko wao wao wa kufa na kuzikana, baada ya kuona kwamba serikali haiwajali wanapopata matatizo, misiba, wakaanzisha mfuko wao wa kufa na kuzikana. Lakini ule mfuko serikali ya Chama cha Mapinduzi nako wanapiga hela, jamaa wanahangaika tu. Jamaa wanaiba mpaka hela za uniform za hawa polisi. Tukiwa bungeni tumetetea sana na mpaka leo hakuna kilichobadilika. Polisi wanaonewa kiasi kwamba wanashona uniform zao wenyewe, wanachobaki nacho ni vifungo vile vya chuma, lakini uniform kila mtu anashona mwenyewe. Ukitaka kuhakikisha, niite polisi watatu hapa au wanne, uangalie rangi ya uniform zao. Moja, unakuta uniform ya huyu kijani fulani imekolea, ilitaka kwenda CCM ikagoma. Ukiangalia mwingine unakuta kombati yake kama jani la mgomba inagoma alafu inarudi. Leo Kuja kukutana na mwingine nikajua kamanda wa Chadema, maana kombati yake imekuja kama Chadema afu ikatoka. Haya ni maonezo wanayopata polisi. Kwa hiyo mapambano haya tunayoyafanya ni kwa ajili yenu pia, muache kutupiga mabomu. Na big up kwa OCD, tumesalimiana pale, anaonekana ni mtu mzuri, na tuendelee hivyo ndugu zangu. Peoples. Sasa basi, ili kuyafikia haya ni lazima tuwe na uchaguzi huru, ni lazima tufike mahala wananchi wa Tanzania wawe na uwezo wa kuchagua kiongozi wanayemtaka. Faida ya kuchagua kiongozi unayemtaka, faida yake ni kwamba yule kiongozi atawasikiliza kwa sababu anajua nyinyi ndio mmemweka pale. Lakini tukicheza na hawa kina Aeshi ambao wanawekwa kwa mabomu ya polisi, hawawezi kujali nini tunataka, lini tunataka, kwa sababu wanajua hawajachaguliwa kupitia wananchi, wamechaguliwa na mabomu. Kwa hiyo kazi yake tu akiona Chadema na kikao, unoko kwa OCD. OCD, sasa mbona unaacha Chadema bwana? Chadema wanakimbiza gari, sijui na nini? Wadwanzi kabisa. Katika kufikia haya pia, ndugu zangu, kabla sijamnyanyua mwenyekiti, lazima tushiriki operation zinazoambatana na no reform no election. Kuna operation ya kuchangisha fedha kutoka kwa wanachama, operation ya tone tone ambayo naamini mwenyekiti atakuja kuifafanua zaidi, ili nyinyi wananchi, mkiwemo wananchi wa Sumbawanga, muweze kuchangia chama ili kuwezesha hizi harakati ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba tunalipatia taifa hili mfumo bora kabisa wa uchaguzi. Asanteni sana Sumbawanga, nawapenda. Kunja ngumi juu, mwenyekiti ajue kwamba mpo tayari kabla sijamnyanyua. Kunja ngumi, kunja ngumi Sumbawanga, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples! Peoples! Nimeexcited sana Sumbawanga, wakati naingia hapa nikajua ni Mbeya.